Sikiliza wewe nikwambie, wanaume wamejaa hapo, watakwambia mwanamke yoyote anayejiheshimu na anayeishi ndani ya heshima, mwanaume anajiuliza maswali 100 kabla hajaenda kumsalimia tu. Yaani unashangaa ameganda tu, hata salamu ulimi haunyanyuki, hata salamu. Ukiona wewe kila takataka inasema silali bila kukufikiria, ujue wewe ni mzoga, ndio maana hizi hawaishi hapo. Lazima kuna watu wakipima wanasema yale maji marefu siwezi kwenda pale. Yale maji marefu atafute size zake huko barabarani, atafute size zake virabuni, atafute size zake duniani. Anasema pale kama sina ajenda ya ndoa, nina ajenda yoyote nje ya ndoa, sioni hata naanzaanzaje salamu. Umekaa kama soko la mzoga, kila takataka imejaa kwenye simu yako. Kwa wiki umetongozwa na wanaume 100. Shetani wewe. Sasa hivi si ili uonekane huko kwenye soko, si ndio hivyo? Yaani ili dunia ikuandame, ikusujudie, ikulambelambe viatu na miguu. Unanivutia sana ukiwa unaimba pale mbele, ibilisi wewe. Wenzako waliposimama wakachoma mioyo yao, wakapiga magoti. Hawajasema utaenda gesti namba ngapi, hawajauliza bei yako ni shilingi ngapi, hawajauliza shilingi ngapi nitakupata. Wakauliza nitendaje ili nipate kuokolewa. Hey! Mwambie mwenzako kuna tofauti kati ya mtu aliyebeba kinyesi na aliyebeba moto. Mmoja anavutia inzi, mwingine havutii inzi. Umebeba nini, moto ama kinyesi? Baba, wananisumbua wenyewe. Wamekuonaonaje? Si wameona unapatikana? Tulia nikubamize hapa na usiondoke. Tulia nikukungute hapa. Wanaume wako hapa watajua sio kila mwanamke utathubutu. Uongo kweli? Kwa nini wewe? Yaani huyu hanielewi kabisa. Nimeshamwambia mara nyingi kwamba acha utani wako wewe. Unamjibu mwanaume unamwambia acha utani wako wewe. Bwana, unajua mimi sitaki utani wako. Nimeokoka mwenzako, ujue mimi wewe. Shetani wewe. Mwambie jiheshimu na muheshimu Mungu aliyeko ndani yangu. Mimi sio jamvi la wageni. Mimi sio choo cha standi. Utaingia na kutoka kila unapohitaji kwa jina la Yesu. Kama ana haja ya ndoa, aje kwenye ajenda ya ndoa na sio vinginevyo. Hapo tunajua tunao akina Sara kanisani, tunao akina Rebeka kanisani, tunao watu wana maombi kanisani, tunao akina Debora kanisani. Leo mhubiri yuko madhabahuni au mwimbaji anaimba, mtenda dhambi mwenye pepo la zinaa anaandika, nataka nije kwenye hilo kanisa kwa sababu ya huyo anayeimba. Na nyewe mnafurahia kuonesha kwamba wewe mmeweka mzoga ibadani unaonuka, unataka kuvutia ulimwengu. Injili yangu huipendi, subiri nikuhubirie mara ya mwisho afu usirudi tena. Usiwe na wasiwasi, nikugonge mara ya mwisho mwisho ili ukienda ukasimuliage, Bwana nilikanyagaga mahali sijui nani alinipelekaga. Maandiko yanasema wanakuja kile kikosi, Yuda pamoja na kikosi cha askari pamoja na Mafarisayo, wanakuja wanataka kumkamata Yesu, wanashindwa kujua Yesu ni nani. Maana kila mtu anafanana na Yesu, anaongea kama Yesu, anaishi kama Yesu, anaomba kama Yesu, ana kama Yesu. Kila mtu anayemwangalia ni kama Yesu. Mpaka wanamuuliza Yuda, hapa Yesu ni yupi na mwanafunzi ni yupi? Akamwambia hamwezi kuelewa mpaka ni mbusu mmoja wao, huyo huyo ndiye atakuwa Yesu. Wote wamefanana. Keti. Leo kanisa halina Roho Mtakatifu, halina Roho wa Mungu. Wewe unafanana na dunia.
Dunia ikikuangalia inasema tulionana klabu gani? Ngoja, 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 ngoja. Tulionana klabu gani? Kuna klabu nimeonana na wewe. Unasema sijawahi kwenda klabu. Ah, basi kuna mahali. Ngoja, ngoja, ngoja. Ilikuwa ni fiesta ya mwaka gani? Mbona sio fiesta, subiri, subiri, subiri. Basi ilikuwa ni show. Ilikuwa ni show ya msanii gani? Umekaa kishetani shetani, kidunia dunia, na ndicho mnachofurahia. Hiyo pepo ife kwa jina la Yesu. Unapaswa kuubeba moto wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, watoto wako hawatarithi kuto imani yako ikiwa imani yako inafanana na ulimwengu uliochafuka, ikiwa imani yako inafanana na dunia iliyooza, ikiwa maisha yako yanafanana na ulimwengu ulioharibika. Sharti watoto wako wana tofauti kwa macho kuangalia. Kuna tofauti kati ya wazazi wengine na mzazi huyu mwenye Roho Mtakatifu. Kuna tofauti kati ya familia zingine na familia yenye Roho Mtakatifu. Kuna tofauti kati ya mwanamke asiye na Roho Mtakatifu na mwanamke mwenye Roho Mtakatifu, kati ya mwanaume mwenye Roho Mtakatifu na mwanamke asiye na Roho Mtakatifu. Mwanzako vipi? Dunia inapenda kukukumbatia sana, maana inasema unafanana nayo. Ni changamoto, mtumishi wa Mungu. Unajua mitume na Roho Mtakatifu wewe? Uliona hao mitume, mambo yao ulipoyasoma kwenye Matendo ya Mitume, uliona hao mitume? Ulimwengu ulitikiswa mpaka walipofika, kabla hawajafungua midomo kusema, watu wa mji ule wakasema, wale walioupindua ulimwengu. Antiokia ni mbali kutoka Yerusalemu, ila walishapinduliwa kabla wenye kupindua hawajawafikia. Walipowaona sura zao wakasema, wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Nisikilize, huwezi ukaitiisha dunia kama unafanana nayo. Sharti utengwe, utofautiane nayo, halafu uijie kama mwokozi, uijie kama mtetezi, uijie kama mkombozi, uijie kwa sura nyingine, uijie kwa utambulisho mwingine, uijie kwa namna nyingine, uijie kwa heshima nyingine, uijie kwa utambulisho mwingine. Haleluya, haleluya.
Mama huyu amesimama hapa madhabahuni, alikuwa ana tatizo la figo na alikuwa hawezi kutembea. Sasa ameacha gongo nyumbani na anatembea, mateso yameondoka. Amekuja kumshukuru Mungu wa baba yetu.
Dada huyu anamshukuru Mungu kwa mtoto wake kupatikana aliyekuwa amepotea kwa miezi 6.
Baba, vimbe zinazidi kudondoka. Dada huyu aliyepanda hapa madhabahuni alikuwa na uvimbe kwenye eneo lake la nyonga, lakini baada ya kuombewa na nabii sasa hivi anautafuta ule uvimbe, haupo, umetoweka.
Ndio.
Kupitia maombi ya redioni, mama huyu amepona sikio lililokuwa linatoa usaha kwa muda mrefu.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.